الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا ببركات علومه في الدارين، آمين. Naam, tunaendelea eh? الرابع من فروض الصلاة قراءة الفاتحة. Arabiu, fungu la nne miongoni mwa mafungu ya swala, qiraatul fatihati ni kusoma suratul Fatiha. Ndani kaweka anasema li khabarin, kwa sababu ya hiyo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la salata liman lam yaqra bifatihatil kitabi, hakuna swala kwa mtu ambaye asiyesoma suratul Fatiha. Wal basmalatu, na hiyo bismillahi iliyokuwa katika mwanzo wa suratul Fatiha, ayatun minha, ni aya katika hiyo suratul Fatiha. Maana mtu wakati anasoma suratul Fatiha katika swala ama katika sehemu yote, lazima aanze na bismillahir rahmanir rahim. Lakini katika bismillahi kuna makindano. Wapo wanaosema kwamba bismillahi ni aya miongoni mwa aya za suratul Fatiha, na wapo wengine wanasema kwamba bismillahi sio aya miongoni mwa aya za suratul Fatiha, na wote ni wanawazuoni wamekubaliana, na wote wanajitakidi kwamba suratul Fatiha ina aya saba. Je, hao ambao wanaokubali wanaosema kwamba suratul Fatiha aya ya kwanza ni bismillahi, na hao ambao wanaosema kwamba suratul Fatiha bismillahi sio aya miongoni mwa aya za suratul Fatiha, utofauti wao uko wapi? Wanaojitakidi kwamba bismillahi ni aya miongoni mwa aya za suratul Fatiha, pale kwenye ile kuanzia sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, hapo wanafululiza wanasema hapo hakuna aya. Lakini pia wale ambao wanaojitakidi kwamba bismillahi sio aya, wao pale wanasema kuanzia sirata alladhina an'amta alaihim, hapo ndo mwisho kuna kituo hapo, wao wanasema hapo ndo aya, na ghairil maghdubi alaihim ni aya ingine. Kwa hiyo wote wanawazuoni wamekubaliana kwamba suratul Fatiha ina aya saba, lakini wamekhtalifiana katika bismillahi. Je, ni aya katika suratul Fatiha au bismillahi ni aya katika kila sura? Lakini pia Wale ambao wanaojitakidi kwamba bismillahi siyo aya katika surati al-Fatiha, pindi wanaposwalisha wanatakiwa wawe makini, kwa sababu wanaowaswalisha ni watu wa aina mbalimbali. Wao wanatakiwa waitamke ile bismillahi sunnatan, kwa maana kwa sunna, wa kuitamka kwa bismillahi inakuwa ni sunna. Lakini wewe mtu ambaye unajitakidi kwamba bismillahi ni aya miongoni mwa aya za surati al-Fatiha, kama hujaitamka bismillahi, swala yako itakuwa imeswihi, itakuwa haijaswihi. Kwa hiyo ukimfata imamu ambaye hajaitamka bismillahi na wewe unajitakidi kwamba bismillahi ni aya, hapo swala yako inakuwa ni batilun. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tunaendelea. Anasema walbasmalatu, na hiyo bismillahi ayatun ni aya, minha, miongoni mwa hiyo suratul Fatiha. Fi kulli rak'atin, kusoma hiyo suratul Fatiha katika kila rakaa, illa rak'ata masbuqin, illa rakaa ya masbuqi, yule mwenye kufata, mwenye kutanguliwa na imamu wake. Yeye yule imamu wake ndo atamchukulia ile suratul Fatiha. Walau abdala dhadan bidhai, na lau kama ataibadilisha dhadi kwa kutamka vwe, lam tasiha qiraatuhu, hakitaswihi kisomo chake. Na kama hakitaswihi kisomo cha suratul Fatiha, bimaana swala yenyewe inakuwa haiswihi, kwa sababu suratul Fatiha ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Wayajibu tartibuha, na kuna pasa kufatanisha mpango wa hiyo suratul Fatiha. Maana unaanza bismillahi, kisha alhamdulillahi, aya ya kwanza mpaka ya mwisho. Unaweza ukaisoma suratul Fatiha lakini min ghairi tartibi, pasna kufatanisha mpango. Unaweza ukasoma aya ya kwanza, ya tatu, ya tano, ya pili, ya saba, ya nne. Utakuwa umeisoma suratul Fatiha lakini sio kwa mpangilio. Sasa shekhe anakuambia wayajibu tartibuha, na kunapasa kufatanisha mpango wa hiyo suratul Fatiha, bimaana aya moja baada ya ingine. Wa muwalatuha, na kufululiza hiyo suratul Fatiha. Kufululiza haina maana ya kwamba useme bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka mwisho, la, bimaana unasoma aya unaweka kituo, aya ingine kituo, aya ingine kituo, ila usikawie muda mrefu kiasi ambacho inaweza ikabatulika swala. Waman lam yuhsini al-fatihata, na mtu ambaye asiyejua suratul Fatiha, Waman la yuhsini al-fatihata, na mtu ambaye asiyejua suratul Fatiha kullaha, yote, ata bisabi ayatin mutawalliyatin, ataleta aya saba za mfululizo. Kwa maana mtu hajui suratul Fatiha, lakini tuseme labda anajua surati Walfajri. Kwa hiyo kinachotakiwa yeye asome katika hiyo Walfajiri aya saba kwa mfululizo. Wa ila, na kama hajui hizo aya saba za mfululizo, famutafarriqatin, basi asome aya saba za sura tofauti tofauti, labda Walfajiri aya tatu, Walduha aya mbili, Walasri aya moja, mpaka zitimie aya saba. Wa ila, na kama hajui basi Fayati bidhikrin, basi ataleta dhikri.